Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, katika pilka pilka au matembezi tumekutana na kijana wetu Hussein Miji, na nikaona katika yale ambayo kwamba itakuwa ni uzuri nimuulize na atupatie kuhusu habari za hapa Lamu. Nitamwomba atuelezee tu kuhusu masala yalifungamana na vijana wetu katika taalim au matokeo ya mitihani katika mji huu wa Lamu ni vipi? Je, wamesonga mbele vijana wetu au wamerudi nyuma au ni vipi?
Kwa majina naitwa Hussein Miji. Kwenye mitandao watu hunitambua kama Sema na Miji ama Presenter Miji. Swala muhimu ambalo ustadhi umeniuliza, kwanza ukizungumza swala la elimu umezungumza dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya audhu billahi minashaitani rajim alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min khalaq ikra wa rabbukal akramul ladhi allama bil kalam. So ikiwa mtume aliambiwa kusoma, kwetu ni amri. So mimi nalitukulia hili ni wajibu kwa kila Muislamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu aliyo mwanamume na mwanamke. Sasa tukija kwenye elimu ya kizazi cha leo, haswa hapa kwetu Lamu, kidogo tutahitalifiana na wengine kwamba bado hatujalichilia mkazo swala la elimu, licha ya kwamba ni vijana hawa hawa wa Kibajuni, vijana hawa hawa wa Kiamu, wakitoka wakienda wakisoma Sheikh Khalifa, Lenana na kwingine, hupata matokeo ya kuridhisha na kama wa kutambulika katika nchi, si county. Lakini wakiwa huku matokeo yao huwa duni. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo sisi kama wakereketwa haswa mambo ya elimu tumejaribu kutaka kuitana ili tuweze kutaka kuyaongoza haya mambo, kwa sababu ni mazito. Na moja katika skuli ambayo hivi sasa ina haiba kubwa ni Lamu Girls, na Lamu Girls ndio shule ambayo imetupa sifa kubwa, imetupa haiba, imetuinua sisi kama watu wa Amu na kizazi cha Lamu. Na ndio maana utaona mbali ya kuwa ni shule ya kitaifa na imepata matokeo bora kiasi ya kwamba wasichana wetu wa Kiamu wenye asili ya Kibajuni na Amu huenda wakawa ndio wengi wa kwenda university, kama wanavyosema wazungu, after every successful man there's a woman behind. Ukimuelimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii. So Lamu Girls yaelimisha jamii ya kizazi cha kesho, kwa sababu ndio watakao kuwa mamama. Naam.
Ni bishara mzuri hiyo ya kutoka kwenye jiji hili la Lamu. Basi tuzidini kufanya bidii. Ni maneno ya kila siku ilikuwa tukisikia kuwa watu wa pwani wangoja nazi kuanguka, lakini alhamdulillah tunaona kuwa bidii imeanza na mwamko wa elimu umeanza huo, basi tuendelezeni inshallah. Barakallahu fikum. Tumefurahi kwa maneno yako na kwa fikra zako hizo, na ikiwa kuna mwingine ana mengine akija kwa Abu Shuraim atazungumza.
Shukrani sana.
Barakallahu fikum.
Hata mimi pia kwenye akaunti yangu ya Presenter Miji ama Sema na Miji, ile slogan yangu jana nimemhoji mmoja katika mwanasiasa mkubwa na mkereketwa mkubwa wa mambo ya elimu. Mkiangalia kwenye akaunti yangu utamuona pia anaeleza sababu kwa nini Lamu yaanguka na ni nini yafanywe. So hata mimi pia huwa nikipata watu nikiwahoji na nikiwauliza. So tukipata watu wengi wakifanya haiba hizi, basi huenda tukarudi kwenye hali ya turathi ya ile muamu na asili ya Kiamu na kizazi cha Kibajuni kuamka. Shukrani.
Basi pamoja na kuwa umeweza kutuelezea kuhusu matunda ya Lamu kupita taalimu, lazima kutakuwa ziko baadhi ya changamoto zinazofanya watoto wetu walemae kielimu. Itakuwa ni bora uzizungumze kwa njia ili tuziepuke.
Moja katika changamoto ambayo yatokea sana, ya kwanza ni kwamba wakati mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 ukifanywa, wanafunzi wengi wanaopata maksi nyingi huwa si wetu tena, waenda shule za nje. So hizi shule zetu zilizoko hapa hubakisha makakwa tu. Kama ukitaka kufanya kimanda hutoa kile kiini cha yai ukabakisha kakwa, licha kwamba kwakwa nalo lina faida yake, lakini inakuwa chache kuliko kile kimanda. So watoto wengi kwanza wanaomaliza wale cream hutoka. Pili, attitude ya walimu. Kuna walimu ni walimu tu, lakini kuna walimu wengine hufanya mbasi tunasitupate. Tatu, ukosefu wa nidhamu ya hali ya juu. Nne, kutokuwa na vifaa bora. Wazungu wasema Facilities za kisawa zikikosekana, basi wanafunzi pia hukosa ile haiba ya kuwa. Nne, vijana wanakosa ile inachoitwa kwa Kiingereza motivation, hawana ile watu wa kuangalia ni motivation ipi. Nne, watoto wengi hivi sasa wataka kufanyiwa benchmarking, watolewe hapa Lamu, wapelekwe Lenana, wapelekwe Sheikh Khalifa, wapate waone ni miundo gani misingi ile inayofanywa. Nne, twahitaji kupata watu wenye vyeo ngazi za kiserikali na za kijamii waje huku chini Lamu wawaonyeshe watoto kwamba mimi naitwa Abu Shuraim na nimetoka Lamu, lakini nimesoma Siu, na ile ile skuli ya Siu iliyokuwa ina matatizo ndio leo imenifanya mimi nimekuwa Sheikh Abu Shuraim, ndio mimi nifanya mimi naitwa governor, ndio mimi nimefanya nimekuwa daktari na wako. So kila mtu mwenye asili ya chimbuko la Amu, turudini tuwashike hao watoto, kwa sababu watoto hivi sasa wamebebwa na westernization, wamebebwa na mitandao, wamebebwa na fikra duni za kimagharibi. Sasa imekuwa mtoto wa kiasili ya Kiamu hana ile haiba. So turudini Lamu, tujenge, tuziangalie zile skuli zetu. Mfano Abu Shuraim, kama umesoma Siu, rudi Siu, utengeze grupu inayoitwa Siu Alumni, muangalie Siu Primary. Haihitaji kusaidiwa na wanasiasa tu, wale waliosoma wakishikana 500 500, alfu alfu, inakuwa laki na mnatengeneza. Hizi ndizo fikra ambazo naona tunahitaji turudi kwenye mii yetu, tutengeze mii yetu.
Ma nuridu illa lislaha, lengo letu la kufanya haya ni kupendelea kuitengeza jamii yetu, na tutawahoji watu wengi kuhusu masala haya ya taalim na masala ya malezi, kwa sababu wako baadhi ya watu hivi asubuhi wamenisimamisha wakataka nilifanya hilo, na kwa hivyo nitaongojea maoni ya kila mwenyeji wa hapa atupe, tuangalie tutaweza vipi kuisuluhisha jamii yetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.